Ni leo tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2023 2024 kama mahakama ilivyoelekeza, baada ya mkuu wa wilaya Nyamagana ambaye ni mjibu maombi na mwanasheria mkuu wa serikali kupewa siku 5 za kuleta kiapo kinzani. Jana saa 5:40 niliseviwa majibu kwa maana ya kiapo kinzani cha mkuu wa wilaya Nyamagana na mwanasheria mkuu wa serikali, ambapo ndani ya kiapo kinzani hicho kuna mambo kadhaa wameyasema, ikiwemo kwamba kanisa la AGGCI ambalo mchungaji Benson Kitonka ni muumini halijasajiliwa. Katika aya ya 5 mkuu wa wilaya anasema kanisa la AGGCI halijasajiliwa, kitu ambacho si sawa na sio kweli, kwa sababu kwa barua ya tarehe 27 ya mwaka 2027 mwezi wa 10 mwaka 2023 kutoka kwenye ofisi ya msajili wa taasisi za kiraia ilitambulisha kanisa la AGGCI kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo anachokijaribu kukieleza mkuu wa wilaya ya Nyamagana kwenye kiapo chake kinzani ni kujustify kwa nini anaendelea kufanya justification ya kukinzana na amri halali za mahakama. Kwa maneno mengine, mkuu wa wilaya ya Nyamagana anasema uongo kwa kuapa, kwa sababu kiapo kinzani ni kiapo. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ya Nyamagana anasema uongo kwenye kiapo akijustify kutokutii amri za mahakama halali. Leo tumekuja mahakamani kwa maana tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kusikilizwa, kwa sababu washani save kiapo kinzani, kwa hiyo tulibidi tuendelee. Lakini kwa bahati mbaya mheshimiwa jaji anayesikiliza shauri hili amepata uzuru na kesi imeahirishwa mpaka tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Na baada ya kupokea yale majibu ya kiapo kinzani, kwa sababu kuna uongo ndani, tutaieleza mahakama huo uongo na extent ya uongo wenyewe, ili mahakama iexpunge hizo averment za uongo kutoka kwenye kiapo kinzani, kwa sababu sheria inasema kunapokuwa na taarifa za uongo kwenye kiapo, zile taarifa unaweza kuiomba mahakama zile taarifa ziwe disregarded. Kwa hiyo tutaiomba mahakama uongo aliosema mkuu wa wilaya ya Nyamagana kwenye kiapo kinzani kwamba kanisa la AGGCI halijasajiliwa na kwamba kanisa la AGGCI halipaswi kuanzisha matawi ni uongo, na tutaiambia mahakama na tutaonyesha hiyo barua ya msajili wa taasisi za kiraia ikielekezwa kwake uongo aliosema mkuu wa wilaya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.